Keshauawa. Unajua mambo ya propaganda, propaganda nyingine huwa zina athari kwa watu. Watu wote wakaporomoka mabega, mtume keshauawa. Wakala almunafiqun, taarifa hii walioipanga makafiri kwamba Muhammad keshauawa, walipoisikia wanafiki wale wafuasi wa mtume wasio na imani, wanafiki walipoipata hii, wao wakasema in kana kad kutila, ikiwa huyu mtume wao ndo keshauawa sasa, fataalau, njoni njoni ndugu zetu, narjiu ila dinina alawwal, turudie kwenye dini yetu ya mwanzo. Uelewe hapo hapakuwa na waumini, hapo palikuwa na watu tu waliojaza idadi. Kama keshauawa Muhammad, twendeni kwenye dini yetu ya zamani. Warudi sasa kwenye dini zao. Wama Muhammadun illa rasulun, Mwenyezi Mungu akaleta aya hii, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mjumbe tu. Kama keshauawa, ujumbe aliotumwa keshaufikisha, kazi yake imetimia. Wama Muhammadun illa rasulun, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mjumbe tu. Kad khalat min qablihi rusul, mbona kabla yake yeye washapita wajumbe wengi tu na wao wamekufa vile vile. Kwani akiwa mtume ndo hafi? Mtu naye kama watu wengine, na yeye anakufa kama wanavyokufa wengine. Kwa hiyo na Muhammad ni mjumbe, na kabla yake yeye wameshapita wajumbe wengine wengi, nao muda wao ulipotimia wamekufa vile vile, na huyu atakufa. Wama Muhammadun illa rasulun, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mjumbe. Kad khalat min qablihi rusul, wameshapita mijumbe kabla yake wengi tu. Yani laisa Muhammadun illa rasulun, Muhammad hakuwa chochote isipokuwa ni mjumbe. Madat qablahu rusulun, kabla yake wameshapita mijumbe wengi. Warusulu, na mijumbe, minhum man mata wa minhum man kutila, wengine wamekufa kwa ajali zao, wengine wameuawa kabisa. Kwa hiyo kuuawa kwa Muhammad si kioja, yeye hatakuwa wa mwanzo.